Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ila Ustaz Juma na Msoma.
Ustaz Juma na Msoma. Jua watu bwana ni hatari sana.
Ustaz Juma na Msoma.
Yaani anaweza kapotea hata mwezi hata wiki mbili, akirudi yupo na Mondi.
Jamani shambulia nini?
Tutakabana mpaka anamkaba mpaka koo. Yaani mpaka hatua ya mwisho ndo nakuacha. Kwa maana yake unashindwa kujiuliza, unaweza kuwaza mbona Mondi? Kwani Mondi ashakosea nini hawa watu hawa wakina Mwijaku, kina namba moja Mwijaku au Ustaz Juma na Msoma, kina Chibaba.
Anamuita msanii namba moja.
Bora Chibaba anasema kwamba alimwibia ngoma yake. Bora yeye anakaa kisingizio kwamba wewe uliniibia wimbo wangu ndio maana wewe utakuwa adui yangu mwanzo mwisho. Je, akina Mwijaku, kina Ustaz Juma na Msoma ambao sio waimbaji, washakutana kwenye ngo ipi? Mwambino na Ustaz Juma na Msoma. Huyu jamaa ni hatari sana. Ustaz Juma ameshaamua kuona yani yeye atadili na Mondi mwanzo mwisho mpaka atakubali show.
Bwana Ustaz Juma na Msoma kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akimsema vibaya kweli kweli Diamond Platnumz, anamuita msanii nambari 1. Sasa msanii namba 1 kaishiwa. Msanii namba 1 sasa hivi hana tena Bongo Flava, anaimba mapiano ya South Africa.
Mapiano.
Msanii namba 1 ni hodari wa attention.
Kukopi
Msanii namba 1 hodari wa kukopi nyimbo za watu, hana nyimbo yake, hana ubunifu, hana nini.
nyimbo za watu. Sawa sawa.
Ni msanii ambaye kaishiwa.
Lakini anakwambia anajiita namba moja, namba moja unaweza kuwa wewe. Namba moja wewe. Kwa wapo ambao wanakubali namba moja lakini sio Diamond.
Harmonize anasema.
Anasema Harmonize ndio namba moja. Hivi Diamond anasema namba moja? Hivi kujitaja mimi ndo namba moja. Mimi ndo kichwa hapa Tanzania, kuna kunifikia.
Labda maneno tu
Wakituunganisha tunaonyesha kwamba mimi ni namba moja. Yaani unaongea hivi. Sasa kwa mfano mimi ukiingia YouTube pale subscribers mimi ndo nakalisha, ukiingia wapi ukiangalia views wote mimi nakalisha, followers na kwa hiyo lazima siwezi kushindana na watu. Kwa hiyo wasema kwa maana hiyo wewe unajimaanisha wewe ni namba moja, si ndio hivyo? Haya, kina Ustaz Juma anakutana naye sasa.
Bwana, tumsikize hapo Ustaz Juma na Msoma.
Wema Sepetu hodari, hodari wa mapenzi, huo ya hodari, hodari wa mapenzi, Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi, namba moja hodari, hodari wa makiki, msanii namba moja hodari, hodari wa attention, oh hodari, hodari wa kuposti, msanii huyo hodari, hodari wa kukopi, msanii hodari wa kuimba nyimbo za wa South Africa, hodari. Sasa hivi msanii namba moja hana Bongo Flava tena, aimba nyimbo za Wasauzi, kaishiwa kabisa. Msanii namba moja aimbi Bongo Flava, aimba nyimbo za Wasauzi tu. Babu, eti msanii namba moja utakuwa wewe.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza ujamaa
Ni hatari, ni anakela. Mondi ana kazi sana.
Yeah.
Sallam SK anasema kwamba Diamond ni ajira. Kwa hiyo ukimwongelea unapata chochote. Kwa hiyo acha aongee. Acha Sallam SK anasema kwamba Diamond ni ajira.
Nani anasema?
Kwa hiyo sisi wanaomuongea, si ukiongea hivi na hivi kuhusiana na Diamond, sisi tumeshawaruhusu waongee, lakini wasivuke mipaka. Ongeeni msivuke mipaka. Kwa hiyo manager akishakwambia hivyo, na Sallam SK ni mtu ambaye yuko serious sana na maisha. Yanakwambia sikusindikizi kwenye utajiri, tunaenda wote. Yaani ukipata nusu na mimi nachukua hiyo nusu, tunagawana. Sitaki nikusindikize eti mimi nikuwa nafanya kazi kwa Mondi afu yeye ashakuwa tajiri mimi nishabaki chini. Kwamba hatusindikizani kwenye utajiri.
Ndio nasema hivyo jamaa.
Kauli mbiu yake hiyo Hatusindikizani, sikusindikizi kwenye utajiri, tunaenda wote. Kwa Mondi sasa jamaa yuko serious na hela. Ndio maana kipindi kile ilizuka kwamba na yeye wana mle mle.
Kwa Mondi anachokipata
Kwa hiyo unachokipata hapo kigusa hapa Mondi si ameseni msanii si la wote mle asilimia ngapi tunakaa mezani.
hiyo ni akili.
Kauli moja kali sana ya mshikaji, laga ninaiogopa sana. Sijaja kusindikiza mtu kwenye utajiri mimi hapa. Tunafanya kazi, unachukua nachukua. Fungu lako hili hapa na mimi nachukua. Maana yake kama ni 500,000, mimi kama naipa 400,000, 300,000 au 200,000 fresh, lakini sitaki nikusindikize kwenye utajiri.
Kalizuka kaka story fulani kakijinga jinga. Nani aliyemshikia bastola mwenzake?
Mondi alimshikia Sallam SK bastola.
Kwa sababu anataka kumdhulumu wewe. Wana kazi. Nakuta kazi yaga zipo kweli, nakuta zipo kwa sababu unajua mtu anaweza create kitu ambacho ni cha hivyo yani, afu kikubwa kwamba Diamond bana amezinguana mpaka fikia hatua kushikana bastola, kwa sababu Diamond sidhani kama mtu mkubwa hivyo anashindwa kumiliki bastola.
Aha.
Zile bastola zipo za kutosha.
Anazo tena hata 10.
Yaani ukuta kufungua kwenye drawer kama vile makaranga ni mengi. Kwa hiyo wanawake, usinizingue mwanangu, usinizingue. Mkuta labda pale wamekaa mezani afu mshikaji labda ya kwake kaiacha nyumbani, Mondi anachukua, weka hela hapo. Takutoboa mimi sasa hivi. Kwa hiyo wanaishi hivyo kishikaji. Ukizingua tunazinguana. Kwa hiyo hapa wanakuambia salamu nani, Ustaz Juma anakuambia huyu hana muziki tena. Bongo Flava imeshamwacha.
Tumsikilize hapo jamani. Mimi of course nampendaga sana anapoongea.
Yuko vizuri.
Wema Sepetu hodari, hodari wa mapenzi, huo ya hodari, hodari wa mapenzi, Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi, namba moja hodari, hodari wa makiki, msanii namba moja hodari, hodari wa attention, oh hodari, hodari wa kuposti, msanii huyo hodari, hodari wa kukopi, msanii hodari wa kuimba nyimbo za wa South Africa, hodari. Sasa hivi msanii namba moja hana Bongo Flava tena, aimba nyimbo za South, kaishiwa kabisa msanii namba moja. Aimbi Bongo Flava, aimba nyimbo za South tu. Babu. Eti msanii namba moja utakuwa wewe.
Hatari sana.
Aisha mfanyia nini?
Inaposhinda atakosa alipo. Kuna mshikaji mmoja yule anasema, "Oya Diamond sikia tukuchana unampata mshikaji." Sasa anakuambia,
Wachini.
Mondi umeishiwa, asiye na trendi ni Angela. Angela kukalisha. Mnashare siku moja birthday party lakini anaongelewa ni Angela. Wewe umekukalisha.
Na Angela naye tarehe 2.
Si ilikuwa tarehe ngapi lakini mshikaji mmoja video yake inasambaa sana, anasema kwamba Angela ametrendi sana. Alafu kuliko hata birthday party ya Angela imetrendi sana kuliko ya Mondi. Umeshaishiwa sasa hivi brother, hauna issue.
Nani anasema Chidi, hii nyimbo yako ni mbovu kweli.
Amemchana.
Chidi yule. Mi nilikuwa nadhania ulivyochelewa hivyo utakuja na kitu kikali. Kuja kuleta nyimbo za kipuuzi kabisa mwanangu.
Mshikaji macho haingii.
Najaribu kuisikiliza kila mara lakini haingii kabisa.
Mshikaji na huwa namuelewa hapo hapo. Yaani yeye huwa ni shabiki by the way wa Harmonize, lakini ukizingua hata Harmonize anamwambia, "Oa mwanangu Harmonize umezingua." Mshikaji akamwambia watu wasema hivi jamaa account yake Instagram ni aje? Mbona tu labda mwana tu kwani kwenye matukio tu anashangaa milipuka je atokea wapi? Mwanangu umezingua sana. Harmonize hivi mwanangu uko Marekani unafanya nini mwanangu? Mbona tuoni show? Mshikaji yuko vizuri sana. Huwa namuelewa sana.
Jamaa yuko vizuri. Sasa huyo ndo atakuja kupambana sasa na nao
Na wakina Mondi.
wakina
Wakina Ustaz Juma. Kwamba watafikia wataanza kupambana. Mshikaji sema waga yuko hayuko safi kabisa hata kidogo, yuko Konde Gang, lakini Konde Gang pia wakizingua anawachana. Ndio uzuri wake. Ni mwamba ambaye yeye havungii mtu. Ukizingua na kuzingua naye pia. Yuko vizuri sana. Namuelewa.
Achana mwanangu ile ngoma ya Chidio.
Ngoma hajaelewa. Ngoma imekaa ovyo ovyo.
Hajaelewa kabisa.